Washukuru wanasimba wa Morogoro kwa namna ambavyo wamefanya maandalizi makubwa, namna ambavyo wameitikia jambo hili na namna ambavyo wamefanya maandalizi babu kubwa, na hatimaye tumekuwa na uzinduzi bora sana. Tumefanya uzinduzi kadhaa, lakini uzinduzi wa safari hii kusema kweli umekuwa fantastic sana. Baada ya kumaliza uzinduzi wa wiki ya Simba, tukaja Mikumi kuja kwenye uzinduzi wa jezi ya mnyama, na historia imeandikwa. Jezi ya Simba imeonekana kwa mara ya kwanza katika hifadhi ya mbuga wanyama Mikumi, na jambo limekwenda vizuri kweli kweli. Kilichobaki hivi sasa ni wanasimba kununua jezi zao. Tuna jezi tatu. Tuanze na jezi mama ya nyumbani. Hii ndio jezi yetu nyekundu, jezi mama. Wengi wameielewa sana hii kitu. Hii kitu ni hatari vibaya mno, inawaka vibaya vibaya. Ni jezi nyeupe ya kiwango cha hali ya juu mno. Mnauonaje? Umeenda shule? Basi tukanunue. Hii hapa sasa ni jezi ya blue. Hii ni third kit, jezi yetu ya tatu ambayo ndo nimeivaa mwenyewe hapa. Na yenyewe hii sasa ukitazama jezi hii ya blue inafanana designing yake na jezi hii nyekundu. Wataalamu wa mavazi wanaita cut out. Wiki ya Simba ndo tumeizindua rasmi sasa. Na kilichobaki hivi sasa ni wanasimba kuendelea kufanya shughuli mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza hamasa, kwa ajili ya kutoa misaada, mambo mbalimbali ambayo tayari tumeshaeleza wanasimba tuyafanye kwa nguvu kubwa ndani ya wiki hii, kuhamasisha wanasimba wenzetu kutoa misaada, lakini kubwa kabisa wanasimba ni kununua jezi na kununua tiketi. Tukutane kwa Mkapa.